Oktoba 19 mwaka 2017, Simba ilimtambulisha rasmi Irambona Masoud Djuma kama kocha msaidizi, akichukua nafasi ya Jackson Mayanja aliondoka na kuwa chini ya kocha mkuu Joseph Omog, raia wa Kameruni. Baada ya wekundu hao wa Msimbazi kuachana na Irambona Masoud Djuma, katibu wa kamati ya mpito ya Simba jijini Mwanza Philbert Kabago Mwanagonga Gonga ameuomba uongozi wa klabu hiyo kumwajiri kocha ajaye atakayeongeza nguvu zaidi katika benchi la ufundi.
Tunamhitaji kocha ambaye awe na uwezo basi kuliko Masoud Djuma, maana tunachofahamu kwamba Simba ni timu kubwa, tunahitaji kocha pia ambaye ana uwezo mkubwa na sio tu kufundisha, lakini mwenye uwezo wa kuunganisha timu kwa pamoja na mwenye kuwa na maelewano mazuri na benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kocha ambaye atakuja kwa ajili ya kuipambania Simba kwa maslahi makubwa ya klabu ya Simba, au mwenye uwezo mkubwa pengine kuliko hata Masudi, ili basi tuweze Simba kufikia katika yale mafanikio ambayo tunayataka.
Baadhi ya wanachama na wadau wa Simba wanasema viongozi wanapaswa kuaminiwa kwa kile walichokifanya na kusiwe na kinyongo kuondoka kwa Irambona Masoud Djuma.
Masudi ni mtu wetu pia wa karibu na tunampenda na ametoka bila kinyongo. Ina maana tayari kuna mtu mwingine aliyeandaliwa na mambo yatakwenda vizuri, hakuna kitakachoteteleka.
Ni vizuri kuwa tu wavumilivu katika kipindi hiki cha mpito ili kuzidi kuimarisha, kwa sababu timu yetu tunaona kwamba ni timu iliyo nzuri iliyokamilika kila idara.
Masoud Djuma ni kocha ambaye amekuwa anapendwa na wachezaji pamoja na mashabiki, lakini linapokuja swala la Simba, Simba inabaki kuwa Simba. Hivyo Masudi amefanya kazi yake, kazi yake tumeiona, ameondoka, na si wa kwanza kuondoka Simba. Simba wameondoka makocha wengi wazuri sana, hivyo tutapata kocha mwingine mzuri atakuja na atafanya kazi kama ambayo Masoud Djuma amekuwa akifanya.
Mwakilishi wa wanawake Fatma Kilango anasema hakuna kilichoharibika kuondoka kwa Masudi, cha msingi kocha Patrick Aussems apewe ushirikiano.
Kwa sasa macho yetu, masikio tuielekeze kwenye ligi, tumuamini Patrick, ni kocha mzuri, ni kocha anayejiamini, ni kocha mzoefu. Tumpe timu aitusogeze mbele. Ni kweli Masudi tulimpenda, alikuwa kipenzi cha wanasimba na wanachama, lakini hakuna jinsi, hakuna marefu yasiyo na ncha.
Irambona Masoud Djuma ameacha alama katika klabu hiyo ya Msimbazi, hasa mfumo wake wa 352 ambao uliifanya klabu hiyo kuwa na uwezo mkubwa wa kulinda na kushambulia lango la wapinzani na kuiwezesha klabu hiyo kutoa ubingwa msimu uliopita. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.